Tunamshikilia mtu mmoja anaitwa Charles Christopher na miaka 42. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Ituga, wilaya ya Bukombe. Huyu mtu jana majira ya asubuhi alienda kwa kijiji cha Ngemo kule ambako tulitoa taarifa ya mtoto Leonard Mulisha kwamba alikuwa amefariki 2017, alionekana mwaka huu mwezi wa 12. Sasa huyu Charles Christopher alienda pale kwenye familia hiyo akajitambulisha kwamba yeye ni afisa mpelelezi mkuu wa wilaya ya Mbogwe na kwamba wamejadiliana na mkuu wa wilaya ya Mbogwe kwamba wamefanya kazi kubwa sana, waanzie kumpeleka mtoto hospitali, kufukua lile kaburi. Sasa lazima watoe hela milioni 3 kusaidia upelelezi zaidi wa swala hili, ikizingatia kwamba yeye ndio mpelelezi mkuu wa wilaya ya Mbogwe na ameongea na mkuu wa wilaya. Ile familia ni familia ya watu ambao ni waelewa sana. Wakamshtukia kwamba mbona sisi hajatuambia? Akasema sasa ndio nimetuma mimi sasa, tumejadiliana kikao na mkuu wa wilaya kwamba mnatakiwa mtoe hiyo hela milioni 3. Yaani hela lazima ipatikane na ikiwezekana muuze hata mashamba. Ndio hela ipatikane ili kwa sababu kazi kubwa amefanya. Wale watu wakamshtukia, wakapeleka taarifa kwenye uongozi wa kijiji cha Ngemo. Baadaye walimkamata na kumweka chini ya ulinzi. Kwa hiyo tunamshikilia na uchunguzi unaendelea zaidi. Tumfahamu zaidi yeye ni nani. Ni nani yeye na alitumwa na nani, kama kuna mtu alimtuma au ni tapeli wa kawaida au kuna watu wa nyuma yake, tunamfuatilia. Kwa hiyo tunamshikilia hiyo kituo cha polisi Mbogwe. Upelelezi utakapokamilika tunamfikisha mahakamani. Wito wangu ni kwamba swala hili upelelezi unaendelea. Asiwepo mtu mwingine tofauti na taratibu za kiserikali akaja kutoa taarifa za uongo au sio rasmi juu ya swala hili. Swala hili upelelezi haujafikia mwisho na tunaendelea na uchunguzi hapo. Na nilizungumza kwamba sayansi itatuambia nini kilichojiri. Kwa namba tuache upelelezi uendelee, tukamilishe yaliyobakia.